Welcome back, guys. Mandela ndo huyu as requested. I'll do a small recap for those of you who are not here with us the first part. Basically, Mandela amecheza ball, journey yake imekuwa interesting. Alitoka huku Mombasa, akaenda all the way mpaka Chava, akatoka Chava akarudi Olimo, akatoka Olimo akaenda Black Stars, akatoka Black Stars akaenda Vihiga. Vihiga wakakufrustrate ama aje mtu wangu? Sema tu kweli, so alikufrustrate ama tunadanganya?
Ni kweli. Mbaya. Ni kweli.
So tumefika hapo, tuko hiyo point mazee, umetoka tu Vihiga. So what happened next?
First of all ndasema thanks sana kwa hii time umenipatia.
Karibu, karibu.
Vihiga ilikuwa poa by the way, haikuwa mbaya sana. Despite frustrations zilikuwa mob, kutocheza games nini. Then ikafika at some point, ilikuwa first leg. List ikacome up kwa they need to sign maybe experienced players wakuja wasaidie team juu hawakuwa na performance poa. And I was among the players wenye walikuwa wanafaa kureleasiwa at that time. Nilikuwa young but wakarelease watu, nilikuwa kwa hiyo list pia, but vile nilifika home, nikapigiwa simu na TM wakanambia kuna vile wewe haufai kuwa dropped kwa team, unafaa kuwa kwa team but kama development player.
So huyu msee aliacha utravel 8 hours hivi ndo kwambia hivyo?
In fact hata nilikuwa Kisumu hiyo time, nilikuwa nisha TM, kuna TM alikuwa washani approach. So like after 2 days ndio wakanipigia. Nilikuwa Kisumu home tu nimetulia, najipanga sasa kwenda Chemu, sasa kwenda kusign. Huko ilikuwa tunaenda kusign tu, hata nilikuwa nishatuma vitu zangu kila kitu.
Chemo alikuwa for how much?
Hiyo time ilikuwa tunalipwa 20, 25K.
Net, pesa kwa mfuko.
Yeah.
Hakuna housing levy nini?
Haiko, ilikuwa tunaona kata maybe iki at around ilikuwa inashuka mpaka maybe 21, 20.
Na wanakupea nini? Kuna benefits ilikuwa zinakam na hiyo offer?
Yeah, kulikuwa na benefits poa.
Kama nini na nini?
Kama medical cover ilikuwa inatusaidia.
Serious?
I think yeah. Juu ilikuwa it's a company team.
Ah, hiyo ni fiti sana.
Chemelil Sugar, yes.
So wanakugei medical cover, wanakugei salon, nini ingine?
Yeah. Salo, yes. But ikafika time tena do ikuwa kampuni ikaenda maintenance like 6 months. So I think Chemo maybe salary nilikula like two, maybe thrice.
Thrice. Na umesign contract ya how long?
Yeah. Hapo nilisign 1.5 years.
Ulikuwa salary mara tatu?
Mara tatu.
Consecutively ama ilikuwa once in a while sasa?
Once in a while, but kulikuwa na ile advance ilikuwa tunakuja na 5,000.
Eh, ngoja. Hiyo ilikuwa inatoka lakini at least every month. Kuna ka advance.
Eh, ilikuwa inatoka. So maybe company ikiwa well stable, wakisiaga wakiuza hizo sukari.
Ukiona ile moshi ile walikuwa wanasema.
Yeah, ilikuwa tukiona moshi tunajua kwa nyumba yenyewe pia kutanuka kitunguu. So hivyo nilikuwa tunaambiana tukiwa camp, although tulikuwa tunakaa camp sisi wote.
Hiyo inasaidia gas nini.
Yes. Eh, tulikuwa tunakaa camp, tunatoka camp tunaenda tizi. Sisi wote tu tunga mahali moja. So kulikuwa na marooms, kulikuwa na estate yao ya wafanyakazi, but so mostly of ma players walikuwa waishi huko. So ma players na kulikuwa na maishu za ma wife za watu tena yeah.
Story mob. Huwezi leta wife yako camp na unaishi room na msee mwingine.
Hata apart from hiyo kuleta wife, yaani ma wife za wasee pale na wachezaji kulikuwa kuna vile, so unajua
Oh, muna share. Si useme tu hivyo, usiogope, hakuna msee hapa kusumbua. Mlikuwa muna
So after hapo I think hiyo ilikuwa ikifanyika nyuma, huko nyuma. So vile sisi tulikuja tulipata tu ni kitu kwa ikifanyika. So tukaambiwa ni aje, so tukapelekwa kwa nyumba zingine zinaitwa Msingi. Hapo Msingi ndio ilikuwa wachezaji wanaishi wote. Kulikuwa ni Hakuna, hiyo ni free tu.
Nani analipa hiyo rent?
Hiyo ni camp tu ya wachezaji. Sasa wachezaji wamepewa na kampuni nyumba wanaishi hapo.
Na dishi nani alipa?
Dishi sasa si mnajipikia.
Oh, so mnakaa pamoja mnaeka do,
Sasa tulikuwa tunaishi wawili wawili, mwingine anaishi mmoja. Lakini yes, hakuna msee anaishi mbali.
Na nyi wote mko hapa, hakuna msee anaishi separate. Hiyo si ni poa though.
So hata kama wewe ulikuwa kwenu ni Kisumu, but huwezi toka Kisumu kuja Chemelil tizi ya like 1 hour, maybe one, let's say 1 hour.
Ni mbali.
So tulikuwa tunaishi hapo wote. Tulikuwa tunaishi wawili, kama mko na beshte yako mmeshikana mnapika.
Hiyo ni poa.
So mimi nilikuwa naishi na Randi. Sijui kama unajua Randi Bakari mwenye ako AFC Leopards sahii.
Ah, mi simjui but niko sure anajulikana.
Yeah, ako AFC Leopards sahii, defender.
By the big up, alibeba nini Sato.
Cup.
Third place.
Waliplay poa sana. Waliasikia walienda mbele mara mbili.
FC.
Wakashinda game 2-1.
2-1.
Hiyo ni ukweli, results ina matter. Ina matter sana.
Zinamata, yeah.
So umefika Chemo, tupe hiyo story. Umefika Chemo, umepata environment. Ni same ama ni different na hiyo ya Vihiga?
Ah, I think kidogo ni different. Manake Chemo ni mashambani sana, ndani mbaya sana. Nda kitu kwa unaona ni maybe ni miwa hizi nini. Na kwa kampuni tu, kampuni iko hapo, camp iko hapo kando.
But hamwendi job at in your spare time, si ndio?
Si job yetu sasa sisi tunaingia 8 tizi mpaka 10.
Mpaka
Kienda sana maybe 11.
3 hours
3 hours ukikuja unaingia camp.
daily.
Ilikuwa daily. Maybe tukicheza game Saturday tuna rest Sunday, Monday tuko tizi.
Session moja tu per day.
Maybe pre-season ndio tulikuwa tunapiga double session. Unaweza piga 8 mpaka 10, alafu maybe kuanzia saa 8 tena. But pre-season mostly kwa tunapiga ma double session.
Hiyo ni fiti. Coach alikuwa nani?
But after ligi hiyo time coach alikuwa Ode. Coach Ode.
Ako fiti, wewe unaonaje, alikusaidia ama alikurudisha tena nyuma?
Alinisaidia sana. Huyo jamaa alinisaidia sana.
Sasa ukimwona mahali pale kwa streets unaweza mbuy hata kakahawa useme coach maze.
Si ubonga mpaka leo, si uongea.
Mpaka sahi.
Late, mwisho alikuwa Moroni last hii season ikiisha, but hakumaliza season. Alifukuzwa before season iishe.
Ulikuwa na Crouch?
Crouch kwa shaenda. Crouch sasa alikuwa Crouch alikuwa anakuja. Crouch nilikuwa sasa Crouch nilikuwa naye under 19. Mimi nikiwa Bandari hiyo ni 2011.
Hebu tupige hiyo experience.
Si tulikuwa wadogo hiyo time.
Under 19 ilikuwaje?
Mimi nilikuja na, I think mimi ndo tulikuwa wachezaji kama wawili, si ndo wadogo. Hiyo time nilikuwa class 8.
We na yeye ama we na msemi?
Mimi na msee mwingine kwa timu yetu Bandari.
So Crouch ni
Si hatujaachana mbali, maybe naweza kusema kiasi, maybe ama sisi ni age mate.
kiasi tu.
But Crouch nilijuana na yeye under 19, yeye na babake. Juu babake ndo alinisign mimi Chemelil, na babake ndo alikuwa team manager wa Chemelil.
Hey, mradi. Hii mradi huwezi hepa. Buda yako ndio chairman wa team.
Budake ndo alikuwa TM, ndo alikuwa chama na hapa. Yaani alikuwa sasa alikuwa TM wa team.
Team ni ya budake basically. Budake ndo alikuwa na run kila kitu.
Sasa Chemo ndio sasa ndo nikitoka Vihiga budake ndo alinipigia mimi simu. Akaniambia ni aje come. So ulikuwa tunaongea na budake juu tulijuana na yeye under 19 ile tukiwa camp.
Ile time akiwa camp.
So nilikuwa na relationship poa juu room zao zilikuwa hapa, zetu zilikuwa hapa. So na tulikuwa nao pia pool moja.
Na budake alikuwa amecheki vile unacheza nini, anapenda style yako.
Sasa budake, yeah. So from that time sasa ndo tukaanza kubonga na budake sasa.
Okay.
Na hiyo time niko primary. Nilikuwa primary hiyo time.
Okay, so mse amekusign ukakaa Mchemo, umeenda kwa makeja.
Kaka Mchemo na makeja, nimesema nimetoka Vihiga, kidogo kulikuwa town town kidogo pale Mbale. Na unaona vitu labda vitu mzuri mzuri. Sasa kuja huko unajua ni ocha mbaya.
Ni huko kwa nini?
Ocha, yes. Pata mattress zimewekwa chini, mko na coil kama nyinyi wa coil, kama ni mko na gasi yenu mlibuy. Sasa life ilikuwa
Hiyo coil kama ya Gogo na Ray pale Sony. Hiyo kitu ni noma.
yeah. But I think Sono alikuwa na makeja poa kushinda Chemo. Sisi zetu tulikuwa ni msitu na tuko katikati. So zile miwa zikichomwa unapata manyoka zinakuja zinaingia kwa maroom zenu.
Nyoka.
Yeah.
Nyoka inatoshanaje?
Nyoka tu kubwa tu, manyoka tu. Hata kuna best yangu fulani tushaidoze na nyoka mpaka ikadedi na hatujui.
Wow. Ati?
Yeah.
Mmelala hapo na kuna nyoka inalala nyinyi?
Sasa unajua tulikuwa tunaweka mattress chini, so zikija kutafuta ile joto nini, zinakuja kujificha mahali huku kando huku.
Wow.
Sasa yajua hatujui. Kwa tumepitia Chemo lakini imekuwa sasa hilo nyoka unajua zikija kulala nyie hamjui juu miwa ikichomwa so huwa zinakimbia.
Hiyo harufu nini, hiyo moshi inazitoa msituni.
Huwa zinakimbia. Sasa sisi tuko karibu na kampuni na nyumba zetu ziko karibu hapo na kampuni. Alafu
Na nikuulize, hujaifikiria tu unaweza kuwa una doze hivi, kitu inakushika unadhani ni nini, kumbe ni nyoka inakumeza.
mimi naweza sema I think ilikuwa tushazoea hata kuona nyoka ilikuwa ni kitu tushazoea. Hata kuna beshte yangu pia Maiga alikuwa roommate, alikuwa tu next room hapo. Yeye pia ashaidoze na nyoka usiku mzima. Kuja ameamka asubuhi ile, yeye huamka asubuhi ana pray hivi anasikia kitu na
Eh? Ana pray na nyoka ama unasema nini? Ama ana pray na nyoka pia imekuja maombi ama unasemaje?
pray. Sasa hiyo amka ile pray ni aje, nimeona siku ingine God nini. Kusikia kuna anasikia kitu inanguruma kando ya.
Hmm?
Sasa unajua kule kwa unaeka neti, una neti kwa mattress yako unaiweka na chini chini.
Eh. Eh.
Sasa nyoka imedoza hapo kando. Umedoze nao usiku mzima.
Wa, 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 wa.
Umedoze na nyoka usiku mzima. Juu stima iko kwa room yako peke yake, ukitoka nje hivi ni giza.
Kuna mwenye pia bado ashaiumwa na hiyo nyoka, anaenda kubuy supper usiku akaumwa na hiyo nyoka.
Lakini si umeniambia hapa mko na insurance?
Insurance ndio, si unaumwa na una alienda alikimbia mpaka hosi.
Sasa unaenda pale hosi unasema umeumwa na nyoka.
Na ni 7, unajua kule ushago by 7:38 watu kila mtu amejiti.
Bro, unaweza ona nyoka, nimelala na nyoka, wewe utoke kwa hiyo room uishie hosi, tumekuuma, urudi tena ulale hapo tena.
Sio si unaitoa na maisha yanaendelea. Unaangalia yeye kuko sawa na tunaendelea. Sasa kama kuna mtu tulidozi nayo mpaka ikadedi, ile siku unakuja fanya usafi kwa nyumba yako unagundua hii nyoka ilidedi hapa kwa mattress yangu. Sasa mimi ndo naitoa sasa, unaona tena unaitoa. Na utafunga mlango yako na utaendelea na life.
Bro. Sasa nikuulize, ukienda hapo nje tuseme ni weekend, wewe ni player wa Chemo, umewin game, uko na ka allowance, uende upate dem, umerudi naye. Alafu pate kuna nyoka hapo sasa unadu nini?
Si hata dem anaelewa tu.
Anaelewa nini bana?
Sijui.
Nyoka. Nyoka bro, nyoka umesema inatoshana hivi na mkono yangu.
Itatoshana hivyo.
Wa.
Tulikuwa tunaziona, kuna nyoka nalala nazo. But tulipitia, but I think Chemeli tulipata experience poa ya kuwa tough.
Maybe that's why mlikuwa mnatoka mbio juu hiyo reaction.
Yes.
Reaction inaanzia kwa keja si grao.
Reaction, Hiyo time pia unapata ilikuwa fiti sababu mna train, mnakula, maybe kani kupika tunakula pamoja. But by the way hiyo Chemo imetoa wasee wengi. Naweza sema wachezaji wengi yenye mimi nasema huyo kuanzia kwa coach mwenyewe, Mahiga, Randy, Oundo, Upele ako nini? Ako FC, Jonte, Champe huyu mwenye ako Zanaco. So yeah, imetoa Neto, imetoa wachezaji wengi sana Chemo.
Yeah, mko wengi.
That's why unaona timu za Nairobi mingi ziko na wachezaji wa ushago, sababu ushago unapata ni kutrain, kudish, yeah.
Ni ball tu, hakuna mambo mob.
So unapata sisi kama sisi tizi ilikuwa ni 8, but unapata by 5 ama 4:30 si tumeenda kukimbizana na zile malori zinaleta hizo matingatinga zinaleta miwa kwa mlima, tunapanda nazo, tuna train.
Na nikuulize facilities zilikuwaje grao, kulikuwa na gym, kulikuwa na
Hakukuwa na gym. Gym ulikuwa unajilipia labda uende mpaka Awasi.
ni how much hiyo time?
Ilikuwa hiyo time ni so. Kwa unajilipia so.
Per day ama per month?
Per day unajilipia so. Per month maybe ukibonga nao jamaa anaweza kufanya na maybe 2,000 ama 25.
So unajilipia gym. But sasa mazee na hiyo financial situation yenu,
Hiyo gym kwa unajilipia. Sasa pia unajua gym, huwezi jilipia gym na huna kitu ya kudish.
yeah, it makes sense. So extra tu ni mlima sana sana.
Sasa watu sisi kwa tunafanya tu maybe hizi za kienyeji. Ni mlima, twende grao, juu grao ni hapo tu. Unavaa buti zako unatembea iko pale. So maybe tulikuwa tunapiga tizi asubuhi by 5, tunaamka tunaenda tizi, tunarudi pata watu wamelala, sisi tuna train hapo nini.
Mna train kwa keja ama hapo nje?
Hapana, si hapo nje kuna matairi, shatoka mlima unakuja kurukaruka tairi kidogo.
Mko na zile gym za simiti ama oh, mnapiga tu?
Hakuna gym ilikuwa ati ya simiti. Si aerobics tu, matairi kurukaruka, ma squats tu hizo. Tafuta hapo unaingia unapika chai yako, unajioshaosha juu hata pia ni baridi, huwezi oga ati nini. Nitaoga nikitoka tizi ya timu. So unaamka unapika chai yako, sukari nayo ilikuwa. So sisi tulikuwa tunakunywa chai na kula tu miwa. Kutoka tizi hauna si miwa tu ziko tu all over.
Unaidunga tu hapo ndani. Sasa unachuna tu na nini?
Wewe unatoka tizi unachuna miwa zako mbili unakuja hauna breakfast. Chuna zako mbili, piga mbili zikiisha. Wewe jioshe. Tulikuwa tunaita, kuna time tulikuwa tuna ukipika lunch ni long pass. So unapiga ni kama
Ati lunch ndio unaita long pass.
si unaweza kula, tuseme umetoka tizi umekuja umekula. Na maybe sina supper, naona supper ni mbali. Na bye bye time. Kipiga lunch yangu saa 7 ndo mpaka tena kesho. Ama ungoje TM tena kama ataleta do yenyewe ya supper, ama kama tunaenda game.
Bro, uliishi hivi for one year, 1.5 years.
1.5 years. Nalipa keja Nairobi.
Na unaishi pale.
Naishi pale.
Huku Nairobi ulikuwa na mtu ama keja tu ni yako tu umefunga, lakini ni yako unalipa?
Keja ilikuwa tu ya, keja ilikuwa yangu, ilikuwa na ilikuwa na come juu maybe ikija game Nairobi na baki.
Yako tu.
Then pia kulikuwa na mtu.
Walikuwa nakubali ubaki for how many days kabla wanataka urudi?
Bora tu kwa siku ya tizi wakisema Tuesday na tumecheza game Saturday, we bora ukue tizi siku hiyo Tuesday.
Hawana noma.
Hawana noma. So unaweza baki nini? Yeah.
Na hiyo ni interesting. So your first game Chemo ilikuwa against nani?
My first game Chemo ilikuwa against Sofapaka Narok.
So to pay your story, how did that come to be? Ama ulikuwa tu wewe uliingia pale na wewe ndo ukashikwa kupea unashikilia midfield?
In fact hata nikisainiwa Chemo nilisainiwa maybe nilisainiwa on Sunday usiku ndo na sign contract. Nikatrain Monday, Tuesday. Kaenda kucheza game Wednesday.
Ulistart ama ulikuwa kwa bench?
Nilistart, nilicheza full.
Ulianzishwa tu?
Yote.
Ulikuwa unajua unaenda kwanza ama?
Sasa unajua hiyo time Team na haikuwa ina dosa, ulikuwa na sign tu ule mchezaji. Alafu unajua mimi na huo TM tuko na good relationship juu tunaelewana, nitumia fare nini, ni mtu ameniambia mi hapa utacheza, unajua.
Mnaelewana nini? Alikuwa amesha kutambua.
Ashanitambua na ni mtu anajua, na alikuwa ananitambua toka tu kitambo. Ameniambia niende kwa timu yake toka kitambo. So ilikuwa hiyo, hata nikiwa Black Stars tukienda kucheza na Agro hapo kwa hiyo kiwanja ya Chemo, Agro alikuwa anatumia hiyo grao. Naambia come mcheze Premier League. Mcheze sasa nikashindwa. So kufika kadi nini, kafanya kila kitu. Then nilianza game. But nilikuwa na experience, maybe sikuwa na ile experience ya kucheza Premier League juu sana.
So umecheza tu game tatu pale Vihiga.
Nimecheza game tatu Vihiga, unaona. So nikasema ni poa, siwezi rudi mtaa. Nishaamua ni aje, mimi nimekuja Vihiga imekataa, wacha nipambane na hapa hapa Chemo, inaweza fungukia hapa. Despite hakuna do, but nili accept the fact ni kwamba nimesign contract na nilipa 25,000 but sijaiona.
Yeah. Hujaicheki?
Sijaicheck, unaona? Hiyo ni vile nimekuambia sijaiona. Na nikisign I think nilipwa kitu kama 4500.
Umesign tu kandarasi hivi, ukapewa
4500. 45 sasa hii nienda buy kama ni sufuria ama buy mattress.
pesa ya kusettle.
Upkeep.
Walikugeta wanne?
Nne.
Au kudanganya uko na wife?
Sasa utafanya hata ukisema uko na wife maybe wakuongezee punch ya juu.
Unajua mimi nikisign kandarasi yangu ya Thika TM alikuwa ananiambia 19K, nikamshow niko na wife na mtoi na sina, ndo akaniga hiyo 26K. Mimi niliwadanganya. Wewe pia ungewadanganya waambie mazee niko na watoi watano bana.
Sasa unajua hata ukidanganya na hakuna baadaye.
Ai, si ushadish jo, shida iko wapi? So anyway, so game ya kwanza ilikuwaje maze?
Game ya kwanza ilikuwa against Sofapaka.
Aha.
Kumbuka Narok.
Ilikuwaje?
Ilikuwa na game poa sana, fiti.
Ulipiga 90?
Nipiga 90.
Kwa shimo ama huko mbele?
Hii tulicheza ilikuwa ni 442 Diamond, so nilikuwa nacheza
Hiyo system tunaitaga nyundo na re.
so ilikuwa Diamond, so nilikuwa nacheza hii side ya kama offensive but ya kuingia ndani, yes.
Offensive, lakini ya kufinyana ndani. Hiyo ni interesting.
Tulilose.
Huko umecheza hapo lakini kwa hizi teams zingine.
Siku nilikuwa naweza cheza tena, naweza cheza offensive, but sasa hapo
But sio position yako sana.
si position yangu sana.
But hiyo ndo system, so hakuna kitu utafanya.
So kuadjust nao ilikuwa poa, na sema as in haiku take time sana mi kuingia kwa game. Like niliona huyu coach amenitrust, naweza do na nimetrain siku mbili na nimepewa game, basi confidence tayari coach ashanipatia, inamaanisha wananitambua juu kuna watu wamekuwa kwa hii team first leg maybe walikuwa hapo hawajacheza, na wewe umekuja umepewa, mazee onesha, mazee nikaonesha.
Kumbe ni kitu unaweza do. Yeah, unaweza cheza. Hawajacheza sana.
Game next kwa Sato, kwa Sunday, Bandari, piga na Bandari, tulikuwa home, tulikuwa home, piga game na Bandari, nikatolewa kitu kama dakika ya 75 80.
Mkapigana nani? Away ama home? Aha.
Hiyo ndo game yangu ya kwanza home.
Mafano alikuwa?
Niko hostile pia nini unajua. So nikapiga game na Bandari hapo, nilianza hiyo game. Piga first half, second half kidogo, yani maybe naweza sema grao pia haikuwa ile poa sana. Mi ilinichachia, tuseme ilinichachia second half. Nikiwa nikiendea ball natoka hivi napigwa mkono, natoka hivi ball imeenda. Second half sikumaliza game, nikatolewa like dakika 7 75. 7 75 hapo nikatolewa hiyo game. Bandari walitufunga 1-0. Sofapaka tuka lose tena 2-1. So unaona nimekuja kwa team but tuna lose.
Nimelose. Lakini unacheza.
Nacheza nasema ndio naweza kuwa hii team tuna lose lose. Wewe ni mgeni unaweza ona kama kuna shida na wewe.
Na wewe.
Nasema haiwezi.
Ulikuwa umesign wase new guys wase wangapi?
Ilikuwa wamesign karibu 10, karibu wase, karibu hata si 10, karibu 13 15.
Ah, basi lawama haiwezi kuwa yako.
Yeah. Kwa wamekuwa wamesign wase wengi. Wamesign wase wengi hata wase wa Nakuru, kulikuwa na boy fulani wa Nakuru wa Division 1. Kwa wamesign wajua walikuwa desperate hiyo time.
Ametoka D1 amekuja Premier.
Alikuwa desperate wanatafuta matimu.
Alikam tu yeye alikam tu.
Wanatafuta.
Yeye sasa hakuna mse alimuita, yeye alikam tu.
Alikam trials. Alikuwa akajaribu akawai.
Akakuja akajaribu na akawai.
So coach pia alikuwa na watu wake aliwaleta kutoka tu hapo Chemo, hapo kuna timu inaitwa Guza Guza ya hapo tu hapo kwa estate yao. Walikuwa wamesign wa vijana tu wadogo. So tulikuwa na team poa but ya watu wase wa young. So I think nikiwa Chemo game after Bandari tukaenda FC Leopard. Hapo sasa tulikuwa FC Leopard kina Machakos sasa.
Sasa kwao.
Hiyo ndio game ilikuwa live. Hiyo time game kwanza inaonyeshwa kwa hii station ya Spain, walikuja kuonyesha magame za Kenya, sijui kama unakumbuka. 20, ilikuwa 20, 29, 2018.
Ile time hadi kina Ovela walibebwa wakapelekwa trip ingine yenye hata eleweki.
Hata tulikuwa Ray alikuwa FC Leopard, Ray Oburu hiyo time.
Hakuna game nishai enjoy kama hiyo.
Hiyo game ya TV.
Yeah, hiyo.
Eh.
Hiyo ndio naweza sema ndo game yangu.
Ray alicheza hiyo game?
Ah, Ray I think aliingia.
Hakucheza. Aliingia. Lakini wewe ulianza game.
Aliingia second half. Mimi nilicheza yote.
So ilikuwaje?
Hakuna game ishai, yani hiyo ndo game naweza sema ilikuwa game.
Unaelewa mbona unachezanga ball sasa. Unataka kucheza, hizo ndo vitu unataka.
Alafu sasa unajua home pia watu wananiona game iko live, hiyo time game sijui K24 inaonyeshwa.
Uliambiwa sasa mtaa pale wa watch game.
Sasa unajua sisi tuliambiwa game iko live, tukaambiwa kama kuna mtu home mwambia a watch.
A watch.
Mazee, hiyo ndo game naweza sema kwa life yangu since nianze kucheza ball. Hiyo ndo game naona nilicheza nikaenjoy. Game mimi against na FC Leopards.
Hiyo game ndo hutaisahau.
Hiyo ndo game sitaisahau. Hiyo ndo game niliitwa na under 23.
Hiyo game moja tu.
Hiyo moja hiyo. Na ndo
Na hakuna msee wa FC alikam kuongea na wewe after game. Sasa KFC usaini wasee after game.
after game nilipanda, in fact hata niliongea na Ray na Oburu.
Eh. Ukapanda basi yao ama eh.
Nikapanda basi yao. Sasa watu wanarudi camp.
Eh.
Sasa niko na Ray na Oburu, watu tunatoka nao Kibera.
Eh.
Hao wako na allowance wameshinda.
Walipewa pesa ngapi?
Sijui allowance yao ilikuwa donga. Sasa nikasema si hao ni watu wangu wa mtaa ndo naenda nao.
Eh.
Game yangu ya tatu Premier League, yani Chemo kwa game yangu ya tatu nikiwa Chemelil. Na ndo game yangu yenye nimeenjoy hata nikiwa, yani toka nianze kucheza ball, hiyo ndo game.
Hiyo ndo game.
Hata clips zangu mpaka leo mimi huona ya hiyo game.
Hiyo game tu ndio.
Hiyo ndo game mimi. So after hapo FC wakaanza kunifuatilia kutokea hapo.
Oh, okay. Eh.
Hapo sasa ndo FC wakaanza kunifuatilia, nikakuja under 23.
Wakamkam sasa ya national team.
Hapo baadaye niliitwa baadaye after kama tushasonga songa, lakini hiyo game watu wakasema kuna kijana tulimuona Chemo. So TM ndo alikuja kutuambia ni aje, jina zenu nimepigiwa simu mimi na boy fulani hapo alikuwa anaitwa Aimo, keeper alikuwa Sofapaka, Aimo. Kulikuwa na boy fulani alikuwa anaitwa Ian, tuliitwa karibu wanne. So unajua walikuwa wanaita tu.
Eh, wenyewe under 23.
Lakini sasa wenye watabaki camp nini. Kinashukuru tulibaki mpaka siku ya mwisho, but safari walitolewa.
Na nikuulize, ukifika camp ya under 23, ulikuwa una feel your difference in quality ama ulikuwa unaona tu uko same na wase, labda difference ni wako na ganji, we labda una ganji?
Difference ilikuwa manake unapata unaweza sema camp nayo ilikuwa funny sana. Mimi nimekuja na buti yangu ya tizi na ndio ya game.
Eh.
Lakini nikiwa na mtu mwenye ako na boots tatu, ako na boots 4. Unashtuka hao wanabadilisha maboots daily. Mimi yangu napiga tu, niko na makiruli yangu hapo moja kwa nimeitambua mbaya.
Eh, hiyo yenye umetoka nayo Vihiga.
Sasa tunawaona hiyo time.
Hakuna do yenye Chemo alisema, mtu wangu mazee umedupoa, shika, enda na hii ukue nayo. Hakuna kitu.
Tulikuwa tu fair.
Wow.
Kwa fair tao.
Hata hakuna pesa ya dishi kwa njia nini?
Tulikuwa tu fair tao mbili. Sasa sijui kama federation ilikuwa inatoa fair.
Wow. Na ni Ferrari tu ya kufika.
Sasa sijui kama federation ilikuwa inatoa fare kupatia wachezaji ama mimi nilipo tu TM aliniambia ni aje nyi pandeni gari ndio hii fare.
Eh.
Mkifika fikeni mahali fulani.
So umefika camp umepata hiyo culture shock.
Tulikuwa tunapiga camp kama siku tatu siku nne, then mnaambiwa mwende home. Mrudi maybe next Monday.
Na huko camp wachezaji wanakutreat aje?
Nilikuwa na wachezaji wengi tulikuwa tunajuana. Kwetu.
Mnabonga, kuna closeness ama ni ile tu mmekuja shughuli kila msee?
Watu walikuwa uko close na best yako wenye unajuana na yeye. Mimi naweza kuwa labda niko hiyo time tulikuwa na kina Lokale wale kina Mutamba hiyo. So unajua wale mimi sijaicheza nao timu moja, mimi siwajui. Mimi nitaongea na mtu mwenye najua. Nilikuwa naongea na kina Messi.
Mutamba si alikuwa anacheza tu ball kama Ochomo. Hiyo ball inapigwa 50 yards hivi juu ya nini? Ya maplayer wote anatoka mbio. Hiyo si ndio ball?
Sasa wao ndo sasa walikuwa kusema sasa sisi sasa sisi ni wakukam.
Mutamba alikuwa wa kusema.
Hao kina Mutamba, kina Sydney, Lokale, hao ndo sasa walikuwa, hao ndo team. Unajua hao ndo team.
Au pia wanacheza matimu za Nairobi. Wasa wamewacheki, wasa wanajua.
Hao kina hiyo time kuna kina Bwire, kina Baraka Badi. Yaani watu tulikuwa na team poa, tulikuwa na team poa.
Badi nilikuwa na ethic, alikuwa rafiki yangu.
Thika ya Baraka Badi.
Lakini Badi ana maneno mob, ametulia.
Badi msee mpoa sana. So hao ndo walikuwa sasa
Sasa ndo aliwaeka nje.
sasa si tunacheza against wao sasa kina Siven.
Eh. Eh.
Mzee nilicheza nakumbuka kasa 11 aside.
Tizi ama game?
Tizi tu, tizi sasa, tizi sasa. Coach hapo ni Kim. Unajua Kimanzi mimi alikuwa tayari kwa ananiona nikiwa Chemo nini hizo. So kukuja haikuwa, sikuwa mgeni sana kwa macho yake, unajua. Nikapangwa mimi midfield, mimi, Tobias na Mavo. Marvin huyu na Bwire huyu ako police.
Wa polisi.
Yeah. Nakwambia hiyo midfield ya huko.
Ilikuwa inaona shida.
Hiyo akina Siven sasa.
Shida.
Hawaoni ball.
Si kwa ni kuachilia sasa, unajua sisi hatuna pressure. Wale ndo wana train. Wale ndo first level wana train.
Nyinyi mnagusa tu.
Sisi hatuna pressure, hatuangaliwi sana. Sisi hakuna stop, sijui na ni wale.
Nyinyi mkipata mnapiga tu.
Sisi tunapiga tu. Offensive yangu nje niko na Uburu. Kule ingine niko na boy, kuna msanii alikuwa anaitwa Boniface Muhehe, alikuwa FC. Kuna timu poa, si pia tuko na timu poa huko.
Nani top man?
Topman alikuwa Sydney Lokale.
Huyu jamaa ni mrefu.
Yeah, sasa tulikuwa na Sydney.
So nyinyi ndio mlikuwa sasa others.
Sydney others.
Some others ndio the best place ya kucheza.
Kuna Kibwage pia alikuwa hii side.
Kibwage pia alikuwa kwa others.
Kuna jamaa fulani anaitwa Otia kwa Ulinzi pia. Tuko na team kwa Ulinzi, Otia alikuwa toka Ubeza akaenda Ulinzi. So sisi yetu unajua hatuna pressure. Ni watu si
Mlikuwa mmebonga mmeamua tuenda kuwapea game ama ilikuwa tu ile tucheze?
mzee nakwambia ilikuwa tunaachilia tu, tunaachilia ball, tunaachilia ball.
Mnagusa tu. Sasa hiyo hutaki kurudi Chemo.
Tunagusa tu.
Unacheza tu.
So kutoka hapo sasa ndo maofa sasa zikaanza kukam, Wazito, FC bado kwa wananisumbua. But hiyo time
FC walikuwa wanasema nini?
hiyo time
Sema. Walikuwa wanasema nini?
Kasabungo ndo alinipigia simu by the way, coach Kasabungo aliniambia mimi nataka kuja Nairobi.
Akasema nini?
Utoke huko.
Ganji, walikuwa wanasema ni pesa ngapi? Sema.
Ganji ilikuwa ananipatia ganji poa, but hiyo time sasa do ilikuwa hakuna. We come to 70,000.
But walikuwa wanakuambia nini? Salo, hakuna signing fee.
Yeah. Hakuna signing fee.
But ukuje usign FC 70K.
Yeah, sign FC 70.
Ukuje usign ama ukuje trials?
Sasa unajua lazima tu uonekane. Sikuwa nimesign any contract.
Buda uko unacheza Premier, mbona uonekane tena?
Sasa
Umecheza nao pale Maacha, mbona uonekane tena? Unaitwa national team, mbona uonekane tena?
but walinitumia fare. Nilitumiwa fare Chemo, Wazito pia akanitumia fare.
Utoke Chemo.
But sasa fare ya Wazito ilikuwa mob.
Ngoja, hebu ngoja. Hizi ndio sasa vitu tunataka tuongelelee. So hii fare yenye AFC na Wazito wanatuma inaenda kwa TM ama unatumiwa direct kwa simu yako?
Si unatumia kwa simu yako?
So AFC walikugaida ngapi?
Eh. So alinitumia bob 5.
5K.
Yeah.
Hiyo ni ujinga. Na Wazito akakutumia pesa ngapi?
Alinitumia Wazito sio alinitumia 10,000.
10K.
Yes.
Ferrari. Sasa uko na 15K, hujaambia mtu, si ndio?
Yeah. Yeah. Sijaambia, sasa nimeambia roommate wangu ndio anajua tu. Mimi hawa sana wananipigiaga simu. Unajua kule imagine napigiwa simu na FC na Wazito, silali.
Hauwezi lala.
Nimerudi Chemo.
Hii Wazito ya bado ama hii kabla bado?
Hii ya Badoa, hii ya Ricardo, hii.
Wa, hiyo huwezi lala.
Hii ya Ricardo sasa hii. Niko Chemo. Si focus hata na game.
Hauwezi focus. Wanakuambia ukame usign. Hakuna, hawakuoni.
Kama na sign.
Hii ni ukame usign.
Sasa coach Kaka na Ukumbia unajua alikuwa anakuja under 23 tukiwa tizi. Sasa kuna coach wangu pia wiki ilikuwa ni best ya coach Kaka. Ako majuu, coach wetu wa shule. Unajua boli ya Kenya sasa si tu mtu ana sign tu kwenda tu mahali. Lazima kuna behind the curtain kuna watu wamecheza part kubwa sana. So kulikuwa na watu wanacheza part kwa ule kijana ni mtoeni huko, mtoeni. Unajua?
So Wazito alisema wanakugedo ngapi ukikam?
Wazito hatukuwa tumeelewana do hiyo time.
But ulikuwa unafikiria, ulikuwa na hope for nini hivi? Ushasikia FC 70K.
Nilikuwa na off. Sasa unajua sasa shida Wazito nilitumwa fare, kwanza nilikuja Nairobi.
Kwanza.
Nikaanza nikakam home, nikakaa.
Ukakaa kwanza tu.
Nikasema, nikaambia kulikuwa na chama fulani hapo kwetu wa Gogo Boys. Nikafuata watu kadhaa, nikaambia mazee niko na ofa hii na hii na hawa wako serious sana, wanataka kunisign sasa Wazito, yes.
Wazito.
Na Ukumbio jana anapenda mavijana.
Sijui una mambo mob.
Anapenda mavijana wadogo. FC nayo, huyu jamaa alinipigia simu akaniambia tukutane sijui kwa ofisi zao fulani ziko hapo West. Come tuongee. Unaona? Nikaenda nikabonga nao, wakaniambia tutakupatia contract ya 3 years na hakuna signing fee. Juu sahii timu ina struggle kidogo. Tulikuwa hadi na coach Kasambungo. Unajua alikuwa Mrwanda ule. Akaniambia iko hivi na hivi, mimi nataka ukuje timu yetu. Nikasema oh sawa, nikaenda. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Kanamuli ama what. Unajua I think alikuwa tu kwa bodi ya FC, kwa best ya coach pia. Kabonga na mimi nikarudi home. Kurudi home, coach Kaka kanipigia. Kaniambia ni aje utapigiwa simu na Solo. Solo sasa ni TM.
Ni mdosi wa Wazito.
Huyo Wazito sasa.
Namjua.
Niambia Solo atakupigia simu, kuwa standby. Ushafika? Niambia coach nilifika. Kule Chemo sasa pia sijawaambia mimi nimetoka. Sijawaambia mimi nimepata timu. Mtu anajua ni roommate wangu tu, Randy ndo anajua, huyo Randy Bakari ndo anajua. So hao wengine hakuna TM ajui kitu yote. Coach hiyo time alikuwa Baraza. Alikuja Baraza, akuja akawa head coach sasa Chemo. Akasema hapa kuna watu hapa wanataka kukimbia. So mimi sasa mimi unajua ilikuwa hiyo time naona Nimehangaika Chemo, nimepata offer ndo hii imekam.
Anataka kuepa vile amepewa job.
Na wajamaa wakisikia ni Wazito wataitisha do mob.
Yeah, sana.
So mi nikafanya kuambiaje, mi narudi shule.
Wewe unataka release tu.
Nataka tu release nirudi chuo. Juu Solo ashaniambia kuja na release yako. Narudi chuo. Akasema hapana, wewe unataka kwenda shule, wewe enda shule. Ukifika shule, hiyo shule wachezea, waambie
Waambie tutakam.
waambie ukitaka release watupigie sisi.
Hivyo ndo akakwambia, alikuwa anajua. Kuna vitu zingine wanaweza sense.
Alikuwa anajua, alafu ajua window iko open.
Alikuwa anajua. Na umeanza mapema, umekuja day one unaenda chuo.
Nimeanza mapema, enda chuo.
Yeah, it makes sense.
Akasema sasa jua shida mimi kitu ilifanya nitoke Chemoni mazee, njaa. Ndio nacheza lakini sina do. Keja yangu Nairobi sijalipa miezi karibu 5, miezi 6.
Sikublame. Bro, kwa kila kitu tunadu kwa hii life, lazima uget something in exchange for your effort.
Yeah.
Sikublame, hakuna msee anaweza kukublame.
Yeah. So kukuja Nairobi nikafika mtaa. Timu tena kwanza ni Wazito. Juu nilikuwa naogopa yule jamaa coach kaka.
Hiyo FC ukalenga hiyo tizi.
Sasa nikasema FC huko pia kuna struggle nini. Na hiyo time naona FC kuna kina Majid, unajua? So nikasema nitacheza kweli?
Kwako utacheza.
Hiyo ndo kitu kwa najiuliza. Nitacheza kweli? Nikaenda kufuata coach fulani anaitwa, ilikuwa NSL, yeah, alikuwa anataka kupanda hiyo time, ilikuwa NSL, second leg NSL.
Na hii Wazito yako ilikuwa kwa NSL, si ndio? Ndo wanataka kupanda.
Nikaenda kuuliza chairman wetu hapo mtaa wa Gogo Boys. Coach, ni aje chair poa. Mimi niko na offer na hii na hii. Sijui bana niende wapi. Naambia mimi vile mimi naona wewe ni myang, nenda Wazito. Nikapigia Musa Otieno, unajua ndo alikuwa kama Musa alikuwa ananiguide kwa move nini, Musa Otieno former Harambee Stars captain.
Mpoa.
Nikampigia, nikaenda kwake juu kuna msee alikuwa amenishikanisha naye, alikuwa ananifuatilia nini.
So ukaenda kwa keja yake.
Nikaenda kwake, anaishi hapo Iras. Nikabonga naye akanambia, akapigia Ukumbi. Yule alikuwa juani na huyo Kasambungo, huyo coach. Akaambia Ukumbi, kijana wangu, akamwambia huyu kijana kwanza hata anafaa kuje mazoezi, nafaa sign. Mimi nimesema sainiwe. Musa akaniambia niende Wazito. Nikapigia sister yangu. Sister yangu mambo na bola hata yeye hajui. Yeye hata mambo na bola hata hajui. Nikamwambia mimi naweza sign mahali fulani fulani. Sasa mama mtoto wangu yeye ni Mluya. Yeye alikuwa anataka niende FC Leopard. Sister yangu pia, sister yangu kitu anajua ni FC Leopard.
Na hujawashow story ya do, si ndio?
Sijawaambia story ya do. Sister yangu anajua tu Gor na FC. FC, hiyo timu, timu poa hiyo nini.
Ni timu kubwa. Ingwe.
Ingwe. Nikasema hapa nyie hamjui shida iko Ingwe. Number 1 sitacheza. Number 2, maybe sahi si hivyo sana hadi do ilikuwa tunaona.
Unaweza pata do hii month, next month hakuna.
So mimi kwenda tizi Wazito nikapewa tena fare 2,000.
After tizi, shika.
Nikashindwa tena, huku sasa ni wapi? Sasa huku after tizi walilipa 2,000 kama mara tatu, alafu vile nilisign wakanipatia kama kambao 20,000.
After tizi, every time ukienda tizi kuna 2,000.
Kanambia enda utafute keja, utafute nini uishi. Nikasema Chemo nikisign nilipewa 45.
4500. So umetoka kwa 4500 umeenda kwa 20K.
Enda utafute.
Nikuulize swali, umesign contract ya 3 years na Wazito, si ndio?
Hapana, Wazito nilisign 6. Sasa unajua Wazito before ni sign nilifika kwa na train, sikuwa nimesign. So mimi sikuwa najua naenda kusign contract ya miaka ngapi. So kuna Musa nikampigia akaniambia ile siku nataka kusign contract nitaongea na Ukumbi. Kumbe hiyo time team ina sign contract za 6 months, 6 months. Hiyo time kwa Ricardo ya.
Yeah, juu wako na do mob na hawataki kuharibu.
Sasa alikuwa na sign contract za 6 months, 6 months. Nikasema FC sijawashikia tenje. Na hapa nimekula dodo zao na hii 6 months hizi thousand hizi plus ile 10K fare.
Umekula thao sita plus ile 10K. So uko 16K.
Na hii 6 months nikiona contract, si mbaya. Contract si mbaya.
Contract ilikuwa inasema nini? Salary how much?
Kwa salary ilikuwa ni 50K, yeah.
50K. Na signing fee.
Signing fees zao walinipatia 20, alafu akaja akanipatia tena 30.
So walikupea chwani.
So walinipia chwani na mshahara tena ya 50K.
Okay. 50K. Na hiyo month hata hujakuwa tizi sana. So ukachizi, ukaenda from zero shillings basically.
Sijakuwa tizi sana. Sasa unajua sisi kwa tunalipwa na bank fulani inaitwa Sumac. Hiyo ni tax free, yani hata wewe unaenda tu unatoa tu doa, hakuna hata kukatwa. Unaona? Alafu hiyo time nimetoka Chemo.
Umetoka Chemo mazi.
Budangu ni msik kocha. Unaona? Budangu hiyo time ni msik. So mimi nilimake hii move sababu ya mzae wa.
Zi pia ulikuwa una need do.
Unaona? Nilikuwa na need do.
Pia una need do.
Mtu enda kuzaliwa, sina ganji.
Oh, hiyo time ndo mtu alikuwa anakaa.
Unaona?
Wah,
Sina do.
Keja nimepiga like 5 months sijalipwa.
Haujalipa rent.
Sijalipa rent, niko na madeni, nikasema kufa conductor, kufa dereva. But kimimi nilikuwa nataka kwenda FC Leopard. Mimi yani mimi roho yangu ilikuwa nasema ndio FC sitacheza, but ile ni timu yenye itanije, ile ni timu ya mafans, ile ni timu yenye ukicheza hapo profile yako inaanza kuwa big.
Roho yako. Itakubei.
Alafu pia na maintain Premier League. Lakini kusema tu kweli, do ndo linipeleka Wazito.
Wazito. Na nikuulize, Wazito kulikuwa na medical cover?
Kulikuwa
Yeah, sasa ulikuwa unaenda FC kudu nini wewe? Serious. Ni jazi unabuy unavaa kwa hao.
So watu wengi hapo, hiyo move nilijaribu kuongea na watu wengi, wengi wengi waliniambia niende Wazito. Juu kulingana na hiyo timu yenye ilikuwa FC hiyo time, kulikuwa na mamaster.
Wase wengi.
Singecheza.
Ungecheza.
Yeah.
But Wazito uliingia ukaanza kucheza.
Wazito, imagine pia kitu funny ni Wazito sikucheza. Hapo sasa ndo niliumilia tena.
So ulikuwa tu na McDo.
Nilifika Wazito wiki ya kwanza, wiki ya pili nimetrain, wiki ya tatu nimesign contract, ni hapo nikapata injury.
Ulipata injury gani?
Ankle.
Wa.
So from hapo sasa ni kama ilikuwa fracture tu.
Ilivunjika ama ulitwist? Hiyo kitu kupona mazee.
Tizi hapo tu tizi. Na kesho, Toyo, kesho niko kwa timu ya kucheza kesho.
Hapo Toyoyo. Kesho mnacheza na?
Kwa Stima.
Ah, hiyo timu ungewafunga, hata ungefunga.
Allowance hiyo time ni 18,000.
Ati?
18,000 allowance.
Ukishinda?
Na hiyo game watu walishinda 5-1. Na ilikuwa naenda, walai, sinakwambia ilikuwa yani ilikuwa 18K, ilifika mpaka 20.
Win ni 18K. Eh? Draw ni mlikuwa na nani? Huu mse, huu Masika Kogor.
Musa Masika.
Hebu ngoja kwanza. Draw ni pesa ngapi?
Draw, I think draw ilikuwa 6K.
6 draw.
Draw I think ilikuwa 6K draw.
Eh bro, no wonder ile timu yenu ilipanda hiyo.
Lakini win ilikuwa 12,000. So the moment mnacheza ikipanda, ilipanda mpaka ikafika 18.
Oh, mliweka hiyo kitu.
Yeah.
Ni mkishinda magame do inapanda.
Allowance inapanda, inapanda.
Na do ilikuwa inatoka.
Do ilikuwa inatoka. Isipotoka leo itatoka end month, isipotoka end month itatoka next week.
Lakini inatoka.
Lakini itatoka.
So ukipiga win 4 kwa mwezi uko na 48K.
Ricardo hajakuja, hajawapea kitu bado.
Akikuja na bado
Alikuwa akikuja amemfurahisha na waongezea do.
pesa ngapi hiyo?
Imagine Wazito ulikuwa uchezi, but uko kwa wale wenye hawaja make squad. But tukichangiwa do ama tukipewa do mpaka Ricardo, huwezi toka hapo na huwezi toka na less than 5,000.
Hujakuwa kwa squad.
Na hujakuwa kwa squad. Tuko na basi kubwa.
Ile Benz, ile black.
Ile Benz ya black, yes. Tuko na,
Mazee si kila msee alikuwa anataka kusign pale.
that's why ilikuwa na sign watu 6 months, 6 months, 6 months.
Alikuwa anajua.
So kitu funny pia ni kwamba siwezi regret mimi kwenda Wazito ama kutokataa kwenda FC Leopard, sababu mimi nilisign Wazito sababu budangu alikuwa msick sana. Budangu aliketi like OC like 2 months. OC.
Ako usiani atoki.
Yeah, kwa OC. So imagine per day budangu alikuwa anapata dawa ya 750.
Nini ilikuwa mbaya na mzae?
Alifanywa surgery, so alikuwa na ana yes.
Hizo dawa za uchungu na ma antibiotic.
Yeah, alikuwa anakojoa bado na pipe, unaona. Tena, so ilimkula sana, unajua.
Wow. Hukuambia club hizi vitu.
Asikuwa nimeambia club.
Hizi ni vitu tu ulikuwa unabeba.
Mimi nilikuwa nabeba.
Unajibebea.
So unajua pia nilikuwa muoga kwa club hiyo time. Naweza sema sikuwa nataka wajue mimi nimekuja kucheza ball, na maybe naweza sema sikuwa na ile maybe nikuja kucheza ball, sitaki kuwajue life yangu kando, na hata hakuna kitu sijawasaidia na wewe umekuja na mashida mingi, unaona.
Nakuelewa, wanaweza ona pia labda wewe pia uko na mashida mingi.
So kuna vitu zingine nilikuwa mimi yani naweza sema kama naficha, yani, unajua. Hata wale walivyonipea do ya kutafuta keja, hawakujua kama mimi niko na keja hapo ati hapa Nairobi, 20K, yes, walinipea 20, afu akaja akanipea 30.
Hiyo 20K ya kwanza walikupea?
Unaona? So hawakujua kama mimi niko na keja ati hapa Nairobi.
Keja tayari.
So mimi nilikuwa sawa.
So ulikuwa unastay tu pale namba 8 hiyo time.
Mimi nilikuwa stay tu Kibich. Na tuna train Toyoyo 6. 6 tizi imeanza.
6 am.
6 AM tizi imeanza.
Ulikuwa unatoka kwa keja saa ngapi?
Mimi nilikuwa natoka 4:30.
Unapanda gari tao, alafu unateremka.
Gari mpaka tao nateremka pale Embassava nachukua mpaka 6 mpaka 8.
Tizi 6 mpaka
Juu Gor kwa na train hapo from 8, 8:30 kuendelea. So siku napiga at 6 mpaka 8:30 ama 8, 8:30.
8. Alafu gadha imeisha. Uko free the whole day, uende uzurure.
Gadha imeisha, uko free the whole day. Tulikuwa tuna train mapema sana, sana sana. So natoka home 4:30, naamka 4, 4:30 mimi nimeishi.
Imeisha.
Sasa hiyo time pia nakwambia nilikuwa na ma problems.
Kama nini?
Nakwambia kila kitu inafanyika na sababu. Mi sasa si hizo za buda, keja huja nimedaiwa, wewe mzaliwa na vitu kama hizo sasa.
Kama nini? Kama nini? Sema hizi mashida. Mtoi amezaliwa. So mtoi wako akizaliwa ulikuwa una stay na mrembo hiyo time ama ana stay kando, wako kwao?
Ako kwao, ako kwao, yes.
So unatuma do. Na umeumia.
Nimeumia.
Sasa niambie hiyo kuumia ulitake how months urudi ground?
That take like 6 months, 7.
I mean, ulitake how long urudi ground?
Seme tu, seme tu season, tuseme tu niketi Wazito sikucheza game hata moja.
Bro, umesign 6 months ukaumia 6 months. Uko tu nje.
Niko tu nje.
Na club walikusupport?
Club walinisupport.
Walikupeleka hosi nini?
Walinipeleka OC hapo kwa Mandi, kuna physio fulani alikuwa Wazito ako hapo traffic.
Namjua ule Dogware.
Doc, yeah.
Ule msee namjua.
Yes, Mandi.
Msee mpoa sana.
Hapo I think nimeenda hapo kidogo tena bado kuja yeye ndo amekuwa akinitibu tena bado.
So after six, yani ulikuwa tu na watch hiyo timu ikipanda hivyo kama ndege, hivyo inapanda inapanda.
Kipanda. After 6 months ligi ikaisha.
Na mulipewa do ya kupandisha timu?
Yeah, ilikuwa anapatiana do, alipatiana do kama 100K.
Pesa ngapi? Yani asante.
Asante.
Hiyo si mbaya.
Alikuwa anapatiana 100K kila msee. Lakini kuna wasee najua walikula maybe zaidi ya hapo.
Wase walikuwa wanapiga.
Wale walikuwa wanapiga, yes, walikuwa wanapiga walikula zaidi ya hapo. So mi after kupata injury nikasema wacha nitulie kwanza.
Hiyo ndio kitu ilifanya utulie kwa ball.
Hiyo ilinikula kichwa sana juu mzae wangu ako OC. Ndio hiyo mwaka tena mzae akapass.
After hiyo effort yote.
Yes. After hiyo nilikuwa natoa daily, budangu anatibu, yani dawa alikuwa anabaia budangu daily 750. Lazima adish.
Daily.
Daily, lazima adish.
Na hii do ni wewe. Hakuna msee mwingine anakusaidia.
Lazima sister yangu nilikuwa nasaidia na sister yangu. Sister yangu mwenye ako Mombasa.
So labda sisi ana buy food, wewe una buy dawa.
Sasa unajua pia siwezi patia hiyo time naonesha sis mi pia mi niko umemsaidia sana, acha pia mimi nikusaidie mahali fulani. So si nini akienda check up nini vitu zote nilikuwa najaribu at least. Nikasema hata kama sitaendelea kucheza ball but nimesaidia mzae.
So basically every month, for those who don't know how to do mental maths, kwa pesa yako ulikuwa una spend 22,500 kwa budako na bado haku make it.
Yes, kwa budangu. Haku make it. Mpaka akaja akapass.
Wow.
So mi nikakuwa niko Wazito but sikuwa happy yani niko hapo unajua.
Hukuwa una enjoy.
Niko na injury, sijasichezi, unajua. Budangu ni msick. Mpaka akakuja akapass 2019 December tarehe 12 ndo budangu alipass. So alikuwa nishatoka sasa nimeshamaliza.
Hiyo time bado uko Wazito. Na
Si ligi iliisha August. Iliisha I think yeah, August.
nikuulize, pole sana kwa kuruka kwa hiyo story ya budako, tutakam hapo.
Yeah. Yeah.
Kwa hii story ya Wazito, so umeumia umepona, si ulisign contract ya 6 months.
Yeah.
What was the conversation at that point?
Yeah, team ama
Sasa si contract yako imeisha.
yes.
So hakuna mse alisema, mzee ulikam kama umewaka, umeumia, wacha tukupe chance ingine, ama tena walikuwa na wazee wengine 30.
Nilipelekwa Nzoia na Ukumbi. Alikuwa anataka kunipeleka on loan. But sikuwa nimesign contract ingine na Wazito. Hiyo sasa ndo the funny thing, yeah. Team imepanda Premier League.
So haiwezi kuwa loan kama, haiwezi kuwa loan.
Haiwezi kuwa leo. Ukumbi ndo alinipigia simu akaniambia niende kwa Korea.
Huko Nzoia.
Nzoia. Nikaenda nirudishe fitness.
Ndio urudishe fitness. 6 months pia.
Aliniambia tu niende loan, hakuniambia ni yeye ndo alinipigia akaniambia mimi nakutuma.
Hakukwambia kitu. Nataka kukuambia kitu, hakupea specifics.
Yes, hakuniambia. Nikaenda Nzoia. Nikaenda Nzoia, sikusign. Nilitrain nao like 1 week, yeah, 1 month. Like 3 weeks, let's say 3 weeks. But sikusign. Juu maisha pia ilikuwa pale, nikaona hii nimerudi tena ile ya chimo.
Unarudi tena kwa nini? Kwa mteremko kama huko nini?
Unaona? Juu niona wachezaji wanakuja tizi tena hivyo nini, nikasema haiwezi.
Hapana.
Si kwa ubaya lakini haiwezi.
Haiwezi.
Sasa mimi niliambia coach nenda mpaka nikaletwa contract. Ndio hii sign ya Nzoia.
Ya Nzoia.
Niona 20,000, ni kama flat rate.
Ukasema nini?
Nikasema nitoke kwa 50 nikuje kwa 20.
Ah, noma.
Acha tu niende home. Nzoia tukacheza friendlies, tukacheza ile pre-season ya pale Ukungu, kuna pre-season tournament tulikuwa tunacheza. Ligi inaenda kuanza Premier League.
Unapiga tona bado.
Napiga tona, nikasema
Hapana.
Narudi tena huku tena maisha ni ile ile nilikuwa nao nyuma, unajua.
Ukasema hapana. Haiwezi.
By then Nzoia ilikuwa ni sign. Nzoia ilikuwa ni sign. Ilikuwa amenipatia platform poa, naweza cheza Premier League. Na afu coach kwa ananitambua nani ni Korea.
But shida ni zile zile zenye umezoea.
Mimi sasa nikamwambia mimi nacha niende vitu zangu home.
Hivyo ndo uliwadanganya. Unarudi au kusaini.
Narudi. Sikurudi.
Hukurudi.
Sikurudi.
Au kuongea na Ukumbi.
Ukumbi nilimwambia coach haiwezi huko. Ndio akasema wewe kaa tu tutakuwa tunakupatia.
Akasema nini?
Nikamwambia tutakupatia kitu na sija sign contract ya Wazito.
Ati tutakuwa tunakupatia? Hauna contract ya Wazito.
Na huku Wazito nimeshatumiwa release. So hautakuwa kwa timu.
Ni uongo. Hiyo ni uongo hiyo.
Unaona? Huyo ni uongo.
Utakwama huko
Mimi nitakwama huko. Unaona? So ndo nikarudi Nairobi. Kurudi Nairobi nikasign Black Stars tena.
tena Black Star.
Yeah.
But mazee, si hiyo feeling inakubore. Umeshaanza kuzoea hii maisha poa, ukaumia.
Maisha, Kaumia, nikasaini Black Stars. After kusaini Black Stars, nimecheza, nimekuwa captain hapo Black Stars.
Sasa wewe ndio ulikuwa unacheza na Masaba ama hiyo time Masaba alikuwa amekaa?
Masaba alikuwa ameenda.
Amekuwa ameenda.
Yeah, Masaba alikuwa ameenda. Hiyo time nikisign ndo nimeingia, coach alikuwa Valdo.
Ametoka ndo umeingia. Ah.
Nikarudi, hiyo ni 2020 sasa. Nikarudi, nikasign Black Stars. Tulikuwa na Valdo na Like. Sijui kama unajua coach Like, tulikuwa na Valdo na yeye.
Na najua tu Valdo.
Tumecheza hapo kwa Valdo, nimecheza. Nikapata tena injury kwa hiyo hiyo mguu.
Ni right ama left?
Hii right. Hii mguu yenye iliumia tena ndo nikakuja tena nikapata. But sasa Same same thing, but sikupata kwa team.
Same same thing. Ulikuwa ball, hizo ball za kujienjoy za usiku inaitwaga nini?
Ball zangu za mtaa, yes.
Monday night ama sio hiyo?
Monday football.
Hiyo Monday night.
Yeah, sasa sikupata injury kwa team. So kulikuwa na maybe kulikuwa na sheria za team, ukipata injury kando unakatwa do.
Black Star hiyo time ulikuwa na salo?
Tulikuwa tu wanakuwa wanapatiana tu allowances.
Allowance ukiwin game ni ngapi ukiwin game?
Allowance ya tizi, kuwa na allowance ya tizi every day ukienda tizi is 400. 400. Game home 3000, away 4000.
Ukiwin. Na inatoka.
Ukiwin. Na yeah, Black Star inatoka, do ilikuwa inatoka. So nikapata injury kwa game ya mtaa. So kwenda tizi mguu yangu imefura. Kaambia mimi niliumia. Sasa sikudanganya juu assistant coach aliona nikiumia kwa hiyo game, alikuwa ni game ya mtaa akaniona.
Assist, ngoja, ngoja wewe.
Assistant.
Umeenda game ya mtaa. Assistant coach wa Black Star ako pale anaiwatch.
Yes, yeah.
Hajakwambia utoke, wewe ni mchezaji wake.
Sasa unajua sasa ushaingia grao, anaona yeye pia sikuwa akicheza hizo magame hizo tu.
Yeye pia anapiga.
Anapiga. So bahati mbaya mguu tena
Ah, pole bana.
hii mguu yangu imenisumbua, but ikakuja tena ikatoka tena. So Valdo akasema tunawambiaga msicheze matona mtaa msikii.
Mtaki kusikia.
So TM mtu kama huyu hakuna kumpatia training allowance. Tunampatia training allowance yake so daily. Unakatwa 300 for 2 weeks. Kwa hizi 2 weeks asipopona mpeni release.
Hivyo ndo alisema. Na hukupona.
Ikafika 2 weeks nikakuwa naweza kimbia but siwezi cheza.
Ah, but hujapona. Ball ni contact.
Sijapona, siwezi cheza.
Kupigana clutch hapo huwezi.
Mimi nikamwambia tu TM sikuwa ubaya, mimi nipe release. Acha tu mimi ni rest.
Hivyo tu.
Hivyo tu. So unajua kuna vitu mimi nilikuwa na make kwa mind yangu, yani na make decision kwa mind yangu ile design maybe inaweza kuwa sitaki tukosana na wewe. Wacha tu nikuheshimu kwa job ya TM mazee, ni mabeste na coach ashasema hivi.
Ubeste yetu pia isiishe. Juu si ni mabeste pale nje ya ground.
Haina haja nikosanishe wewe na coach ama mimi nikosane na coach.
Acha tu niende.
Acha tu mimi nipe release. Nikipona nitarudi.
But ulikuwa unajua mentally.
Yeah. Mimi najua siko fiti, najua siko poa. Nikakaa 2020 corona tukacheza, nikakaa nje. So 2021 nimekaa nje almost 2020 I think. Kutoka June, yes, June mpaka 2021 nimekuwa tu mtaa. So unajua mimi ni mtu, mimi niko na biz zangu. Hiyo time nikiwa Wazito kuna na do ilikuwa na save na niko na biz ya biashara zangu tu.
Hebu hiyo save point ya saving ni important sana.
Yeah.
Ulisave how much kwa hiyo 6 month period?
Ah, sasa unajua alikuwa ndio na save but bado natumia, na save bado natumia.
But generally wewe unaweza sema from hiyo 6 month contract uliweza save pesa ngapi?
Ya Wazito. Ah, Wazito I think pesa kama mingi nilibaki nao after kutibu babangu na kufanya kila kitu. Kitu kama 85 90,000 ndio nilikuwa tu nayo.
Hiyo si mbaya. Hiyo in average just about karibu 15K every month, si mbaya.
Juu hiyo naweza sema ni ile do maybe tulimaliza ligi tukapewa, ndio nilikuwa nakula pole pole.
Lakini si mbaya, ni fiti, ni something.
Juu salary unaona salary ilikuwa ikienda mahali ingine nini, natibu mzae, watu home kula nini, budangu kula. So ile do tulipandisha ligi ndio ilikuwa inanisukuma. Unaona, inanisukuma. Hata nikienda Nzoia watu wanasema, "Eh, huyu jamaa amekuja na simu mpya, ako na boots mpya mpya. Sisi tunalia njaa hapa, yeye hata halii njaa, akitaka chips anakula." Kumbe mimi nachuna pole pole, nikuja kudae na inaisha.
Nikuulize swali. Unaweza sema hiyo drastic rise kutoka kwa 5 kwa 4500 mpaka kwa 100K, hiyo ni 100K, hiyo yako si 50K, hiyo ni so. Unaweza sema ilianza kukuchapa kiasi psychologically?
Of course ilikuwa inanipiga sana. Juu ilikuwa naona ni kama naanza kurudi kule mahali sikuwa nataka. Unajua? Naanza ni aje naanza kurudi mahali chemo mahali nilikuwa. Na ilikuwa life ilikuwa nisha make step kwa life, unaona?
Juu Juu unaona hii feeling unasema ya mazee, unafika hiyo point unaambia tu TM, wacha niache. Naijua, najua hiyo feeling.
So mimi nikifika time sasa wache, mimi nilikuwa nasema tu acha tu nipumzike.
Hiyo feeling mazee.
Uisare tu.
Wacha tu nisare. Yani ile kusare ilikuwa inakuja, yani kama nataka ku give up, sitaki, unajua. Nikakaa yote toka vile nilikuja Black Star, nilimwambia nipeni release mimi nitulie. Mimi sikufukuza Black Star by the way. Hata kocha kunichuja, hata Valdo hakunifukuza. Na respect sana coach Valdo.
Ulichukua tu release yako.
Yes. Na respect sana coach Valdo. Hakunichuja ama kufanya kitu yote. Mimi nilimwambia tu coach, wacha tu nikipona nitarudi. Nipe release. Hivyo tu.
Wow, msee. So hivyo ndo ulikam ukacha ndimu.
Hivyo si kuacha hata ndimu hivyo. Nilikuja nika
So umekaa nje 1 year, 1.5 years.
Yes. Like si one, si one and a half, let's say 1 year.
Alafu nini 1 year.
So nikasign Gogo. Nilisai kuja nikasign Division 2.
Kutoka NSL.
Kutoka Premier NSL nikasign Division 2.
Mbona ulido hivyo?
Sasa si niliona yeah, best yangu aliniambia sasa nikipita hapo ananiambia wewe bana rudi ucheze ball, naambia mimi nimeumia.
Kama chairman ule wa Gogo ni best yako, akakucall akakushow kama hapa tucheze.
Kuja utafute touch. Sasa hiyo kuja kutafuta touch hiyo ndio ikakuwa sasa.
Na sasa unaendaga tu.
Nikasema by the way, hii ni timu yangu ya mtaa, wacha nikuje nitafute touch.
So ukasign.
Nikasign. Na ndo nisign nilikuwa tumesumbuana nao sana. Lakini sasa nilikuwa na ile uoga, mzee natoka mpaka mtaa tu kwa shaza, watu walisema mbaya sana mtaa. Awe Mandela, we move gani hiyo? Wewe utoke Premier League kuja sign Division 2. Nikamwambia si niko home hata mniiti. Na hao ndo wameniita. Si eti tu ni si ndio?
Sasa unaambia mafan.
Mimi za niko home mniiti. Na hii ndo timu yangu ya mtaa.
Wa nirudi.
Wacha tu nifanye nini? Nicheze. Nirudi nicheze che. Ndo nikarudi nikasign Gogo Division 2. Nikacheza hiyo time ilikuwa allowance ukishinda ni 1500. Lakini
Buda, umetoka kwa 18, ball ni mbaya bana.
sasa nikasema
Umetoka kwa 20K unarudi kwa 1500.
20K. Nikasema hii acha tu nicheze tu. Kupoteza tu time, yani ile nikacheza sasa Gogo sasa ndo nikasign Gogo.
Sasa uone kama unapenda tu ball.
Bwana nacheza napenda ball, nikasign Gogo nini nikacheza. Nikacheza Gogo 2021. So zile video zangu kuna jamaa fulani akakuja. Kuna beshte yangu fulani akakuja, alikuwa na agent huko Dubai. Ananiambia kuna video, nikamwambia niko na video.
Hizo video zako za Gogo.
Niko na video zangu za Gogo, za Black Star, za Premier League nini. Nikaunganisha za Gogo, nikaunganisha za zote za Premier League, alafu sasa kulikuwa na video moja hiyo.
Ukaziweka zote sasa pamoja.
Video yangu ikianza nikiwa Premier League, yaanza nachenga watu wa Gor na FC.
Hiyo ndo hivyo ndo vile video yako inaanza.
Hivyo ndio inaanza. Huyu profile yake ni poa, nikatengeneza mpaka profile. Under 23, under 17, na national team.
Lakini hii time uko Gogo.
Niko Gogo.
Lakini
Under 23, under 17, Premier League, amecheza team fulani fulani. Niko na profile yangu by the way, ukiona unasema huyu ni mchezaji wa ukweli.
Ni mbaya, we ni mzee.
Nikatuma CV yangu, nikatuma na video zangu.
Na video. Huko saa peleke huko Dubs.
Dubai. Timu tatu zikapenda video Dubai.
Hivyo tu.
Yeah. Timu tatu na mimi niko Div 2.
Uko Div 2, uko hapa Gogo hapa unapiga kwa vumbi.
Niko Gogo na napiga kwa vumbi, wananiimba mbaya. Nani, wewe umekuja kucheza na sasa mimi natafuta touch.
Unatafuta tu.
Gogo nilicheza, nikacheza Gogo, nikacheza Gogo.
Ucheza game ngapi Gogo?
Gogo nilikuwa nacheza game zote.
Wa.
Gogo nacheza mpaka na Vaband game zote, mimi ni captain. Na tunakutesa, lakini video zinaenda.
Lakini video zako zinaenda Dubs. So hizo timu tatu nini kahappen?
Kulikuwa na timu moja inaitwa Fujairah na kuna moja iko huko Sharjah huko Dubai Sharjah. So nikatumiwa after kutuma video na nini na hizo ma CV, mazee nilitumiwa visa na timu moja. Nikatumiwa visa, lakini sasa hiyo time mimi ndo najilipia fare. Juu wajua ama foreigner wana ile wanaweza tuma video but si wewe mwenye uko kwa video. Mimi naweza share video yako.
Wamelearn hizo lessons.
Ya wakalani hizo le. Akasema kama ni huyu mwenye tumeona hii video, wewe fika tukuone, wewe jilipie tu fare.
We fika tukuone.
But visa kila kitu, hoteli nini. So mimi natafuta 50,000 kutravel.
Kutravel. Ungeambia chairman wako wa Gogo ama uko unataka kuficha move.
Sasa mimi wajua mimi vitu zangu by the way nasema mimi hukuwa msiri. Mimi huficha vitu zangu sana. Sister yangu ndo alinitumia 60 after like 1 month. Niko na visa na mimi sijui kama visa inaenda ku expire. Ule jamaa agent anasumbua, ule kijana, ule msee ako wapi?
Huyu msee ako wapi, ako wapi?
Huyu jamaa anakuja tunatafuta fare nakuja. Tunakuja tunatafuta fare na train. Hiyo sasa mimi na train.
We peke yako unajua kwa nini unajituma.
Najituma nacheza Gogo.
Na umefunga, niko sure umefunga bandage ingine hatari huko hivyo.
Na nilikuwa na mimi napiga mapeni kila. Nilikuwa nacheza na mapeni. Lakini naweza cheza game. Hiyo sasa imekaa home sana, naweza cheza game. Mzee. Na train bana. Gym na train nikija Gogo box to box. Mpaka leo kuna watu wananitaka box to box. Sijui kwa sichoki nacheza. Mzee Mandela, uko form toka hii team. Na train gym nini.
Naamka tizi asubuhi, naweza tukata road mlima hapa nini Valley Road, nimepanda Valley Road sana. Serious. Saa 10 usiku 5 nimepanda Valley Road sana.
Umetoka mbio.
Nimetoka, nakwambia natafuta gas. Najua mzee huku si rahisi.
Si rahisi.
Nilipata fare after one month. So unajua Dubai visa zao ikifika like after kufika huko ndo nikajua. By then nilipiga mpaka trip. Na hii signing nilikuwa naenda kupiga, ningepiga signing kubwa kushinda hata hii ya Wazito. Nilikuwa naenda kupata 7 million signing fee. Na mwenye amenipeleka nampatia 30% hiyo like yeah.
$70,000 eh.
Na mshahara ilikuwa ni like 400,000 Kenyan money.
Nini ka happen?
Nilifika Dubai, kufika visa yangu haiko active. Nimekaa nayo sana. Na nimefika time ya Ramadhani. Timu za kule wajua wanafungaga camp, hawatrainingi wakati ya Ramadhani. Wanafungaga camp. So kuna mule airport mtu akanambia kuna mgana fulani anafanya hapo kwa nini. Akanambia Dubai wakiona ikifika like 2 weeks na ukam, wanapatia mtu mwingine opportunity hiyo slot, unajua.
Hiyo slot.
Kasema na nimefika, nimepita tu Kenya vizuri JKIA, nimepanda ndege Fly Emirates, nini kila kitu nimejipin, nimepiga look yangu, yani kama wale wachezaji, ushaona wachezaji wa nini marashi yangu hapo ni wanajua international anakuja.
Wamekula, wamekutoaje hivyo? Uko hadi na goggles, zile goggles ina face huku hivi.
Kufika hivi nilifika airport nikaland vizuri, kupiga agent akanambia, mimi najua niko Sharjah na huyo jamaa ako huko, ako I think ako Abu Dhabi hapo. Sasa wewe mpigie. Lakini mimi naweza come juu Sharjah mpaka hapo ni kama 1 hour 30 minutes, 2 hours.
So hii time huo mgana akakufanyia tu kitu ukaingia.
Akanambia ni aje sahii itabidi hii visa haiko active, haiko yani haiko kwa system yani. Na wewe ndo umechelewa kuja na hii visa na bado like 4 days ama let's say just maybe like one week you expire.
Yeah.
Wewe umekaa sana. Na visa yako ilikuwa ni ya tourist visa, hii inamaanisha ulikuwa unakuja kuketi 3 months. Hoteli kuangalia ilikuwa nimebukiwa hoteli fulani but ni kama jina wali withdraw. But hiyo hoteli nilikuwa nao jina yangu iko hapo nini William Oricho wote wote wote. Kila kitu liko. Na sasa visa iko active. Siwezi ingia. Siwezi ingia Dubai. Huyo jamaa akapiga simu akasema, sisi tumeenda break na tulisign Mali. Kwa midfield yenyewe tulisign Mali. Kijana wako alikaa kwa hiyo position.
Kwa hiyo position yako. Huo ndo alipata hiyo do yako, hiyo salo, kila kitu.
Naona. Mazee nilipigia sister yangu. Jua airport hapo wifi nini, nikapigia sister yangu WhatsApp. Nikamwambia mzee nimefika lakini sioni kama nitaingia. Nikauliza huyo jamaa akaniambia, ukitaka kuingia maybe ulipe tena visa ya 1 month of which ni 14,000 Kenyan money. Akasema lakini sasa hii visa ya 1 month ita take like 1 week ndio ifanye nini?
Kuprocess.
Ndio process.
So utakaa hapo utakaa tu kwa airport.
Na huwezi keti, huwezi kaa airport like 1 month. Nini 1 week.
Lazima tena utafute hoteli.
Tafute hotel, unaona?
Story mob.
Sister yangu akanitumia tena do 15,000. Nikamwambia sasa hii 15,000 lazima nipatie mtu mwenye ako nje tena nimtumie aitoe, unaona?
Ailete cash.
Ailete cash.
Wa. Na sasa utafute msee. Na pia ujui wasee huko.
Tafute msee. Sijui wasee, niko stranded airport, nimefika 6 asubuhi.
Unaweza oshwa do.
Sawa, na niko na return ticket Emirates. Nenda hapo tukabonga nao, akachukua passport yangu, akanambia kaa hapa, tukimaliza tutakui. Nilikaa airport kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 8 usiku kesho yake. But Emirates ukikaa ukitaka food unaenda kuchukua kadi unaenda kula. Yaani unaweza kula mali yote. So mimi nilikuwa nikisikia njaa naenda kuchukua nini naenda nakula. McDonald's iko pale, mimi naenda kula tu. Mimi nakula najua nitaingia, niko na hopes nitaingia. Mzee yule mgana alikuja kesho yake akaniambia itabidi tumefanya nini? Tume change ticket, wewe urudi home, enda kwa process zingine ukam.
After kuwaste do yote.
Kupigia agent akakam. Akaniambia huwezi ingia hapa saa hii. Na
Agent alikuwa Mwarabu.
ilikuwa tu ni Mkenya tu.
Kenya kuko Dubai.
Lakini ameketi Dubai like 15 years. Ameketi Dubai like 15 years. Akaniambia Mandela mzee, noma. Alafu unajua kulikuwa na watu wa Dubai wengine wenye walikuwa wamenituma tuma vitu. Nilikuwa nishawaambia na kama. Kuna mtu amenituma Blue Band zile kubwa nini. Oski sikutoka na vitu hata zao, nilirudi na vitu zao. Sister yangu akaniambia usijali, we rudi tu.
Hivyo hivyo.
Yeah, we rudi tu. We rudi home. Na nilikuwa nishamwambia mpaka do nini, mpaka do nilikuwa najua, contract nilikuwa nishaona kila kitu.
Wow.
Najua kila kitu iko sawa.
Iko sawa.
Mshahara alikuwa siwezi kosa Maybe like 400,000. Signing fee 7 million. Huyu jamaa anasema 30% mimi ndo nimekupeleka, 30% lazima tukatia.
So umpe mitatu.
Mazee, nilitumiwa video yenye walisign, nilichoka. Nisema wenyewe iko sawa. Kama Mungu hajaniandikia leo, itakam.
Hiyo imeisha hivyo. Hakuna kwa after hapo hakuna itakaa.
Nikasema tu kama sijaandikiwa sahi itaku.
Ita nini?
Na mimi nilirudi home hivyo.
Walai.
Yeah. Na ndo nilifika airport nikakaa, sikuingia Dubai, nikarudi home.
So hivyo ndo ukaacha ball. Juma after hiyo story yote sasa huwezi rudi ground.
Nilirudi nikakaa, ilini affect by the way, imeni affect mpaka leo mi inani affect, but siwezi regret anything yenye imefanyika kwa life yangu. Naweza sema hata mchezaji
But hiyo ni ile kitu ukifika kwa Mungu, unaona sasa hivi vile tu ukifika kwa Mungu unamuuliza, "Eh bana, vipi? Kuliendaje?"
Mi naweza sema siwezi regret anything kwa life yangu yenye imefanyika. Ndio nasema labda Mungu hakuwa anataka hiyo, haikuwa labda. Juu mi nilikaa pale, kuna Mnigeria akakuja akasema yeye is like this is like a second time yenye wao jamaa wanakataa ingie kwa hii nchi.
Plan yake. Yeye pia amekamia ball.
Yeye nadhani ako shughuli zake. Akaniambia sasa najua amenipata, tukabond mahali moja, tukabond, lakini naona simu anapiga, akanambia today mi lazima niingie hapa ndani.
Kwa biashara ingine. Watu wa mashida sasa mmepatana sasa mnaongea nini?
Nikasema sijui nifuate huyu jamaa, na after like 1 hour sikuona huyu jamaa tena.
Alimake.
Sijui mpaka sijui hata sikumuona tena, sikuchukua namba yake.
Lakini hujui hukumuona tena.
Tulikuwa tunabonga tu, twende hivi hoteli iko pale, tunaenda kula nini.
Wewe na yeye.
Mimi na yeye. Mimi nikamwambia mimi ni mchezaji na mimi pia nimekuja hapa, kuna vitu zangu haziendi right. Naambia yeye, mimi today mimi lazima leo nitaingia hapa. Wala mimi wali nini tiketi yangu, walibadilisha date, nika travel nikarudi Nairobi.
Bro, na hiyo disappointment ya kuface sasa sis wako. Ulihandle aje?
Unajua maybe nasema sister yangu mimi ana understand. In fact sister yangu kwa journey yangu ya ball, sister yangu amenisaidia sana. That's why unaona mpaka leo mimi naweza sema sija fulfill zile promises zenye nilitaka kufanyia sister yangu na familia yangu na ball.